Mbalimbali za habari. Karibu. Na mtazamaji, moja kwa moja ni kwamba Naibu Rais Rigathi Gachagua hii leo amekutana wadau wa kilimo cha kahawa katika kaunti ya Meru na kuzungumza mengi zaidi, lakini moja ilikuwa ni kushtumu vikali purukushani ambazo zilitokea jana bungeni na kupelekea kujeruhiwa kwa mbunge maalum wa Jubilee Sabina Chege, wakati patashika zilizuka kati ya wabunge wa Azimio na Spika Moses Wetangula kuhusu wadhifa wake kama naibu kiranja wa Azimio bungeni. Wabunge 7 walitemwa nje ya bunge kwa kipindi cha kati ya siku 4 na wiki 2 kwa kile ambacho spika alidai kwamba ni utovu wa nidhamu. Tutakuwa tunaipata kauli hii ya naibu rais Rigathi Gachagua kuhusiana na kujeruhiwa kwa mbunge Sabina Chege, lakini kwanza tujiunge moja kwa moja na ripota wetu wa ukanda wa Mlima Kenya Margaret Kimathi ambaye yuko Meru anahudhuria kongamano hili la kahawa, atupe mengi ambayo yamejiri muda si mrefu kuhusiana na kujaribu kuokoa sekta hii ya kahawa. Margaret, kwako, je, kongamano limefikia wapi kufikia sasa?
Naam, shukran sana Lofty. Na mkutano huu ulianza saa 3 asubuhi na ukaweza kuanzishwa naye gavana wa kaunti hii ambaye ni Kawira Mwangaza. Na kutoka hapo washikadau katika sekta hii ya kahawa wanaendeleza mazungumzo wakiongozwa naye CS waziri kunradhi wa kilimo ambaye ni Mithika Linturi. Na mmeweza kuona pia CS waziri Chelugui pia yuko katika kwa ile paneli na wanaendelea tu kuzungumza tu maswala ambayo yanaendelea kuwagusa wakulima wa kahawa. Na tumeweza kuona kwamba huu mkutano huu umeanza leo na utaweza kukamilika hapo kesho, na ni kuzungumza tu maswala tu ya kutoa suluhu ya kufufua sekta hii ya kahawa. Tumeweza kuona kwamba wakulima wa kahawa wamekumbwa na matatizo sihaba ikiwemo malipo duni na pia kukandamizwa na wakiritimba. Na moja kwa moja tutaweza kuzungumza na seneta wa kaunti hii ili pengine akaweza kutueleza ni maswala yepi ambayo wakulima wanatarajia yakaweze kuangaziwa. Karibu sana katika runinga ya NTV. Pengine kwa kifupi unaweza kutuelezea pengine wakulima watarajie nini baada ya mkutano huu?
Asante sana. Hapa tuko Meru ambao tuko na kongamano la masuala ya kahawa. Tuko na naibu wa rais ambaye pia ndiye ana coordinate mambo ya kahawa. Kwa hiyo hapa tunaona tutapata suluhu kabisa, sababu ile kitu imekuwa ikisumbua ni ya watu wanaitwa middlemen. Na huo mkutano, ile mambo tumesema na tunataka yafanyike ni tuweke sheria katika bunge. Tayari kuna coffee bill ambayo tunarekebisha. Yale mambo yote tutazungumza hapa, tutaenda tuongeze kwa coffee bill ili iko bunge, ndio tuweze sana sana wakulima ama cooperatives vile wataweza kuuza kahawa yao direct mpaka kwa, kama ni kwa wazungu, kama ni Korea, kama ni Amerika, vile wataweza kuuza direct. Na wale millers wakichukua kahawa, wao wanachukua tu ile percent yao kidogo, pesa nyingine inaenda kwa mkulima moja kwa moja. Na nataraji hii kongamano itatusaidia sana na wakulima wa kahawa wataweza kuinuka.
Na pengine hapo jana niliweza kuzungumza na wakulima kutoka kaunti hii ya Meru na wakanieleza kwamba hawajahusishwa katika mkutano huu. Pengine mnatarajia kuunda mkutano mwingine ambao mtaweza kuzungumza na wakulima moja kwa moja?
Kuna wakulima wako hapa, na pia hii sheria anasema tutaweka kwa bunge. Ikifika wakati wake tutakuja tuzungumze nao na tuwaeleze, sababu lazima tufanye ile tunaita public participation. Kwa hivyo zile sheria zote tutapropose kutoka kwa huu mkutano, tutaweza kuwaita tena na turundi ndio tufanye public participation, waongeze maoni yao, ndio hiyo sheria iweze kupita kulingana na katiba yetu.
Naam, shukran sana mtazamaji, nimeweza kuzungumza naye seneta wa kaunti hii ya Meru na ameweza kugusia mambo ya wakiritimba na vile wakulima wataweza kupata ile soko ya direct kwa consumers. Na hapo awali naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kuzungumza maswala tu mengi tu kuhusiana na swala hili la kahawa, na akaweza pia kushutumu wabunge kwa kutoa vita katika kikao cha jana alasiri. Wacha tukaweze kumsikiza.
Simupigana na Sabina kisiasa. Yeye ni party leader, yule mwingine anasema ni party leader. Si wang'ang'ane tujue ni nani party leader. Sasa ukitumana apigwe, does that make you a party leader? Sasa unajua hii watu ya Azimio wamekwama. They are desperate, they are living in denial. Walikuwa na system, walikuwa na deep state, tukawashinda. They are still not believing. How does you attacking Sabina physically help you? It is very, very embarrassing. And we want to ask leaders to be dignified. Parliament is a place for talking. Sasa kama ni vita, Si muende kule North Rift pahali iko shida, mtusaidie. Mtusaidie na hiyo burdens wako huko, mung'ang'ane na hawa.
Naam, Lofty, dakika moja tu kabla nirejee kwako, ningependa kuzungumza naye hapa mheshimiwa na pia mkulima, atuambie pengine ni maswala yapi ambayo anatarajia kuweza kuzungumzwa katika kongamano hili. Hebu tueleze jina lako na utuambie pengine umekuwa mkulima wa kahawa kwa miaka mingapi na pengine ni maswala yapi ambayo unatarajia tuweza kuzungumziwa katika kongamano hili.
Asante sana NTV kwa nafasi hii ambayo umeniwezesha niongee nanyi. Kwanza kabisa mimi naitwa Mheshimiwa Julius Melly, mimi ni mbunge wa Tinderet na pia ni mkulima wa chai ya kahawa. Nataka niseme hivi, leo huu mkutano ni wa maana sana kwa sababu hii siku ya leo tumeongea kwa shida ambao wakulima huwa wanapata. Mimi kama mkulima, saa zingine unauza kahawa yako kwa makampuni ambayo first of all they are marketers, ya pili they are millers, na ya tatu pia wanaweza kuja kupatia wewe loan kama mkulima. Hawa watu wote wameweza kuchanganya mkulima mpaka hata tunapoongea wakati huu bei ambaye ya kahawa ambayo tulipata hivi majuzi katika sehemu ile yetu ya Nandi ilikuwa chini sana. Ndio nimesema saa hizi tumeongea hapo, tunaenda kutengeneza sheria katika bunge, kila mmoja lazima afanye sehemu yake, uwe mkulima au uwe marketer au uwe miller au uwe producer. Hakuna mtu ambaye anafanya zote safari moja. Pili, wakulima nataka wapatiwe ruhusa wauze kahawa yao katika nchi za nje. Mimi nimekaa bunge hii ni muhula wangu wa tatu, miaka 10 na naelekea 10 na kitu, na kila wakati shida ya wakulima serikali hawajachukua nafasi kutatua. Na leo nataka nishukuru naibu wa rais kwa sababu yeye ameweza sasa kusikiza na ameweza, tunataka kuketi chini baada ya hii conference mashida za wakulima itakuwa imetatuliwa vizuri. Asante sana.
Naam, shukran sana. Na kufikia hapo Lofty, sina la ziada, lakini naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kusema kwamba baada ya kongamano hili la kahawa wataweza kuunda kongamano lingine ya kuzungumzia maswala ya chai na pia maswala mengine katika sekta hii ya ukulima. Kwako Lofty.
Asante sana Margaret Kimathi kwa kutuletea taarifa hiyo kutoka Meru. Na tukisalia hapo, mtazamaji, ni kwamba kongamano la wadau wa sekta ya kahawa nchini kama tulivyokujuzeni kwamba limeanza rasmi huko Meru na limeongozwa na Naibu Rais Rigathi Gachagua, mawaziri wa kilimo, vyama vya ushirika na biashara ni miongoni mwa wajumbe wakuu wa serikali ambao wanashiriki hafla hiyo ya kutafutwa kwa wakulima na suluhu ya kudumu katika masaibu ambayo yanawakumba wakulima wa kahawa. Hebu sasa tupate awali mwanahabari yuyu huyu Margaret Kimathi akizungumza na wadau tofauti.
Of the cooperative leaders who aggregate coffee, who know where the problem is. Let us open our minds. Let us open our ears. Let us listen to them. Let them tell us what they want us to do so that we can get our coffee sector back to track.
Even from my ministry, we have got the commodity exchange and we are fast-tracking it. We have set ourselves a target of next month. We need just some little intervention, Your Excellency, which I will be looking for you to assist us to operationalize commodity exchange, so that the commodity exchange will be the first parallel coffee auction that we are going to have, so that at least we can compare. Mtu achague, do you want to be in that exchange or this other exchange?
I want to ask this conference to look at the Coffee Research Institute. What was in Ruiru, called the Coffee Research Foundation then, today is a pale shadow of its former self. And that is one of the areas the rain began beating us. Research is important. We must come up with recommendations. When we are looking at the coffee cess, what percentage will go to support the Coffee Research Institute so that it can be our institution of first visit to get the quality of our seedlings right.
Na mtazamaji, mbali na hayo